Mwezi mmoja na nusu hivi uliopita, mbunge wenu alinitafuta akaniambia kuna changamoto kubwa ya maji, anaomba nimsaidie kusukuma, na mimi nikamtafuta waziri wa maji Juma Aweso, nikamwambia aanze kulishughulikia mara moja tatizo la maji la Monduli, na nikamtaka aje mwenyewe kufuatilia. Nimeambiwa alikuja, uongo kweli? Na amesimamia miradi, ameleta miradi mikubwa miwili ambayo yote huwezi kuipata bila maelekezo ya Rais Samia. Kwa hiyo naye alibeba na rais akatoa maelekezo. Sasa nimeambiwa kwamba tayari mkataba umesainiwa na nimeambiwa mabomba mengine yameanza kufika, lakini mbunge kaniambia bado nataka msikie waziri, na mimi nataka nimtafute waziri ili atuhakikishie kwamba atasimamia kuhakikisha hili jambo linaenda haraka, maana kuna maeneo mengine wanasaini mikataba alafu inakaa miaka 20. Sasa sitaki habari hii ikae miaka 20. Kwa hiyo nataka nimcheki waziri atuthibitishie kwamba jambo hili litafanyika haraka. Tumeelewana? Kwa hiyo nikimpata waziri hapa hapa anatuhakikishia, maana mambo ya teknolojia, au sio? Sasa mawaziri wengine unakuta ameaga kwao, ukiwa unamtafuta unataka umbane anapotea. Kwa hiyo nikimpata waziri hapa hapa anatuhakikishia, maana mambo ya teknolojia, au sio? Sasa mawaziri wengine unakuta ameaga kwao, ukiwa unamtafuta unataka umbane anapotea. Mheshimiwa Waziri, unanisikia?
Nakusikia vizuri tu.
Niko na wananchi wa Monduli
Nao
eneo la Makuyuni.
nafahamu tu.
Waambie CCM wewe wanasikia.
CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Sasa Mheshimiwa Waziri, kulikuwa kuna changamoto ya ile miradi mikubwa miwili, ule wa bilioni 20 na bilioni 7, ambayo yote ulikuja kusimamia au kusaini mikataba kama tulivyokubaliana.
Naam, naam, naam.
Sasa nilikuwa naomba uwahakikishie wananchi kwamba miradi hii itakamilika kwa wakati.
Asante. CCM oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye amefanya kazi kubwa na kazi nzuri kuhakikisha kwamba anapita na kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi akiongozwa pia na katibu mwenezi wetu. Tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Mheshimiwa katibu wetu wa chama, hapo Makuyuni mahitaji ya maji ni zaidi ya lita 300,000, lakini uwezo wa RUWASA hapa uzalishaji wake maji ni lita 100,000 na kwa hiyo tuna maji pungufu kutokana na mahitaji yamekuwa ni mengi sana. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anakwenda Arusha aliwahi kusimama hapo Makuyuni akatoa maelekezo kwa wizara yetu ya maji kuhakikisha kwamba tunajenga mradi mkubwa hapo Makuyuni wa zaidi ya bilioni 7 ambao utasaidia Makuyuni na Iti mpaka Losimingoli kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuja mwenyewe, mradi umekwisha sainiwa na mkandarasi yupo katika hatua ya kutafuta mabomba ili aweze kuyaleta hapo kwa haraka. Niwahakikishie wana Makuyuni, huo mradi nilisimama mwenyewe, nitausimamia na kuhakikisha hayo ndio maelekezo ya Rais. Mradi huo utakamilika kwa wakati, na sisi kama Wizara ya Maji tutaleta fedha kuhakikisha mradi huo unakamilika na ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka. Lakini pia tuna huu mradi mkubwa wa vijiji 13. Nataka nikuhakikishie Katibu Mkuu, mabomba tayari yamekushaingia hapo, yamekushaanza kupokewa ili kuhakikisha kwamba hiyo kazi inaendelea. Zaidi ya vijiji 13 vinaenda kupata huduma maji safi na salama. Eneo hilo lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, hasa katika mji wa Monduli. Miradi hii mikubwa kukamilika kwake kutaweza kutatua tatizo la maji na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenda kutekelezeka kuhakikisha kwamba asilimia 85 upatikanaji wa maji vijijini inaweza kufikiwa kabla 2025. Kwa hiyo kiufupi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikuhakikishie Kwa kuwa nimepewa dhamana hii ya Wizara ya Maji na eneo la Monduli kuwa na changamoto kubwa, na Mheshimiwa mbunge amekuwa mstari wa mbele kupigania hasa swala la maji, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeona ziara yake amesimamia kidete juu ya ujenzi wa miradi ya maji. Nikuhakikishie fedha zinazohitajika kwa ajili ya kuwalipa wakandarasi tutazilipa kwa wakati kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unatekelezeka hapo Monduli. Lakini pia tuna mradi huku wa Arumeru, Mheshimiwa, pale wa Oldonyo Sambu, ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto ya maji, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia katika ziara yake alieleza, tulikushatuma pia milioni 500 kuhakikisha kwamba mradi ule unaongezewa nguvu uweze kukamilika na wana Oldonyo Sambu waweze kupata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi ule mkubwa wa Arusha.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi wa Monduli tunakushukuru sana na tunafurahishwa na uchapakazi wako, uendelee hivyo hivyo kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi.
Asante sana mkuu wangu. Asante sana mkuu wangu. Asante sana.
Mpigieni makofi waziri, tuagane naye. Asante sana.
Asante sana.
Kuna changamoto ya kumalizia jengo la kulazia wagonjwa kwenye hospitali, sio? Ngoja nijaribu kama waziri wa TAMISEMI na mkamata. Unajua watu kitaka kuwabana ni hapo hapo kwenye tukio, uongo? Sasa ngoja nimpate wa TAMISEMI. Wazee wa mila hakikisheni anitoroki huyu. Mheshimiwa Waziri,
Ndiyo, ndugu katibu mkuu.
niko kwenye mkutano wa hadhara wa wananchi wa Monduli katika eneo la Mkuyuni. Katika mkutano wananchi wanasema wanashukuru sana kwa kazi ya Rais Samia, wamejengewa hospitali nzuri sana, isipokuwa imepungukiwa eneo la kulazia wagonjwa, na wananchi wa hapa wanaamini kwamba jambo hili liko ndani ya uwezo wako. Sema neno.
Nasema kama inavyofahamika ya Rais TAMISEMI ndio jukumu kubwa la kuangalia afya ya msingi, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha fanya kazi kubwa ya ujenzi wa hospitali mpya za halmashauri ambazo kwa sasa idadi ya hospitali takriban 128 zimekwisha jengwa. Ila yako baadhi ya majengo ambayo yanahitaji maboresho na mengine yanahitaji kuimarishwa vizuri ili tuweze kutoa huduma vizuri kwa wananchi. Na mimi ni kuahidi tu ndugu katibu mkuu, kwa jengo hili la kulaza wagonjwa, timu ya TAMISEMI itakuwa hapo kuanzia kutwa kwa ajili ya kufanya tathmini na tuweze kuona ni gharama kiasi gani ambazo zinahitajika na tuhakikishe jengo hilo linajengwa mara moja. Kwa hiyo ahadi yangu kwako, nitatuma timu ya TAMISEMI na mimi mwenyewe nitarudi kwa kama ulivyonielekeza, ili niweze kuja kuangalia na niweze kufanya maamuzi kuhakikisha kwamba jengo hilo la kulaza wagonjwa linajengwa mara moja na linahudumia wananchi wa
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Wananchi mnajidai mjasikia, mpige makofi eh? Basi makofi hayo Mheshimiwa Waziri yanamaanisha wananchi wanakutegemea kutekeleza ahadi yako.
Kabisa kabisa, tutafanya hivyo mara moja, na timu ya TAMISEMI afya itakuwa hapo kukagua, na baada ya tathmini basi tutaanza mara moja kujipanga na ujenzi wa jengo hilo liweze kukamilika.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Waziri gani mwingine niwakamatie? Tunakamata mmoja mmoja, uongo? CCM oye! CCM oye! Haya, sasa tumeongea kero ya maji na ya hospitali ambazo nilizani zinataka kushughulikiwa kwa haraka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, njoo mdogo wangu. Kwa hiyo namkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aongelee eneo analofikiri ni muhimu aliwekee uzito.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Dr. Emmanuel Nchimbi. Monduli oye!
Hebu jinyoshe kidogo, fanya kama vile unaelewa kwamba hiki ndio chama kinachotawala na wewe ndio mwananchi uliyepata bahati ya kuishi kwenye taifa linaloongozwa na Daktari Samia. Samia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza tunakushukuru na utuwie radhi. Arusha tunaongoza kwa hali ya hewa nzuri, lakini leo kajua kametoka, ikionyesha kuangaza ukuu na nuru ya Mungu juu ya maisha yako. Wananchi wamesema juu ya soko, wamesema juu ya stendi na mambo makubwa uliotusaidia. Tunakushukuru sana kwa ajili ya maji pamoja na swala la afya. Kwenye eneo la stendi tayari halmashauri yetu ya Monduli imeshatenga pesa na eneo lipo la takriban heka 8 na wametenga milioni 70 na milioni 20 wameshazitoa, na sasa kuna ujenzi wa vyoo na baadaye wanaenda kwenye jengo kwa ajili ya kupokelea abiria ili kuhakikisha kwamba hapa Makuyuni tunakuwa na stendi ya uhakika. Lakini la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu, ni eneo la soko. Eneo la soko lilikuwa limetengwa ni eka 2. Kwa bahati mbaya kuna baadhi ya wananchi 11 walivamia lile eneo na sasa lilikuwa limebaki takriban karibia nusu heka. Pesa imeshaandaliwa tayari, lakini mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa halmashauri wako kwenye mazungumzo na wananchi ili waweze kupisha eneo la soko, soko lijengwe na wananchi wapate soko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna mwananchi amekuja hapa amesema kwa machungu makubwa mchango wake kwa chama chetu na hususani kwenye kujitolea na pikipiki yake kuasiliwa wakati wa kampeni. Kwa heshima na nafasi ulionayo, na sisi tukiwa wasaidizi na watendaji katika chama chetu kupitia sehemu ya serikali, naomba kesho aje kwenye mkutano pale umkabidhi pikipiki yake, ikiwa ni kumtoa machozi na majonzi ili aweze kufanikiwa na katika utumishi wake. Mheshimiwa, la mwisho nimalizie tu, ameongea mwananchi hapa juu ya changamoto ya watumishi. Tunafahamu ya kwamba katika mkoa tunaendelea kuboresha mazingira ya hasa ya askari wetu. Kama umeona hivi majuzi tumewakabidhi pikipiki 50 kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi na usalama wa mkoa wetu. Tunafunga kamera kuhakikisha kwamba mji wetu unawapokea watalii na ukiwa salama, na tuna imani kwa maelekezo yako chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia tutaendelea kuboresha mazingira ya askari kadri inavyowezekana ili wafanye kazi katika mazingira mazuri. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Umewasahau. Nilikuwa namnong'oneza mkuu wa mkoa nikasahau kwamba niko kwenye maiki, kwamba umewasahau wale milioni 250 maji hayajatoka. Atalifuatilia mkuu wa mkoa, au sio? Amesema kuna sehemu.
Unajua huyu ni kaka yangu, alafu mimi ni mtu nayempenda. Sasa tukikutana hivi ni familia iliyokutana. Dr. Nchimbi oye! Kwa hiyo ameniambia hapa, mdogo wangu, mbona unaacha mabombi yale? Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa unyenyekevu mkubwa, sasa hivi na mwezi mmoja na wiki 2, nikimaliza miezi 3 kuna watu watakuwa wamekula spana mpaka wamenyoka. Nikuhakikishie tu ya kwamba hakuna pesa mnayoielekeza itakayokuja kwenye mkoa wetu itapotea na hakuna mradi utakao kuwa ubabaishaji. Naomba uende ukiamini ya kwamba mdogo wako atafanya kazi ya kuhakikisha wananchi hawa wanaendelea kukiunga Chama cha Mapinduzi kwa ufanisi mkubwa wa kazi mnayoifanya chini ya mwenyekiti wetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.